Alhamdulillahi almalik alquddus assalam akramana bidini alislam وجعل صوم رمضان من أركان الإسلام وجعل من ثواب الصيام إيمانا واحتسابا مغفرة الذنوب والآثام وجعل مثل ذلك ثوابا للقيام. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أعد للمتقين بابا في الجنة دار السلام. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وآله وسلم سيد الأنام وخير من عبد الملك العلام وخير من صلى وصام صلى الله وآله وسلم أزكى صلاة وأتم سلام. ورضي الله عن آله الطيبين الأعلام وعن صحابته الخيار الكرام. Amma ba'd, sifa zote kamilifu ni zake Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye aliyefadhilisha miezi na masiku. Miongoni mwa miezi ambayo Allah tabaraka wa taala aliitukuza na kuifadhilisha ni mwezi mtukufu wa Ramadhan. Akaufanya mwezi huyu mchana wake ni ibada na usiku wake ni ibada. Ibada ya mchana mtu anashinda na swaumu, na ibada ya usiku mtu anakesha akitafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Akaufanya mwezi huyu wa watu kusoma Qur'ani kwa wingi na kusikia Qur'ani kwa wingi. Na pia tunakubali kwa moyo tukitamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake, hana mshirika wala msaidizi katika ufalme wake, mwenye kuwalipa wanaoswaumu malipo yaliyokuwa mazuri na kuwaandalia sehemu iliyokuwa tukufu ya VIP katika pepo yake kama malipo ya ibada zao za swaumu. Na pia tunakubali ya kwamba Muhammad ibn Abdillah ni mja wake na ni mtume wake. Tunaziomba sala na salamu na kheri na baraka zizagae maeneo aliyolazwa kipenzi chetu mwalimu wetu mtume wetu Muhammad pamoja na watu wa nyumbani kwake na sahaba zake na Waislamu watakaoshikamana na mwenendo wake kwa wema hadi siku hiyo ya malipo. Tunamwomba Allah kwa ukarimu wake na kwa huruma wake atuweke miongoni mwa hao. Waheshimiwa Waislamu, na kuhusieni nami pia nikihusia nafsi yangu, tumche na kumwogopa Allah. Tumwogope Allah tunapokuwa na shida, tumwogope Allah tunapokuwa na furaha, tumwogope Allah tabaraka wa taala tunapokuwa mahala pasiri, tumwogope Allah jalla fi ula tunapokuwa mahala padhahiri, kwani kumcha yeye Allah tabaraka wa taala ndiyo njia peke yake itakayokufikisheni kuingia katika ufalme wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na huyo ndio wasia wake Mwenyezi Mungu mtukufu, aliwahusia waliokuwa kabla yetu, na wasia huyo mzuri akatuhusia nasi katika maneno yake mazuri yaliyojaa hekima na busara, mawaidha yaliyokuwa mazuri kwa wale wenye akili timamu. Anasema Allah tabaraka wa taala, walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, hakika tuliwahusia wale ambao waliokuwa kabla yenu waliopewa kitabu, Mayahudi na Manasara. Allah tabaraka wa taala aliwahusia nini? Aliwahusia wamche Allah tabaraka wa taala, na kadhalika akatuhusia nasi tuweze kumcha na kumwogopa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anasimama mbele ya masahaba zake mwezi wa Ramadhani unapokuwa umeandama, akiwapa bishara njema ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, akiwaambia qad jaakum shahru Ramadhan, hakika umekujieni mwezi mtukufu wa Ramadhan, shahrun mubarakun, mwezi wenye baraka, iftaradahu Allahu alaykum siyama, Mwenyezi Mungu aliifaradhisha saumu yake kwenu.
Yuftahu fihi abwabul janna, katika mwezi huyu mtukufu wa Ramadhan unapoanza tu siku wake wa mwanzo, Allah anaifungua milango minane ya pepo, anaiacha wazi muda wa mwezi mzima. Kwa nini Allah anaifungua milango ya pepo minane katika mwezi mtukufu wa Ramadhan? Likathrati al-a'mali saliha, kwa sababu ya matendo mengi mema yanayofanyika katika mwezi huyu mtukufu wa Ramadhan. Allah anataka waja wake wote waingie ndani ya pepo hiyo ambayo Allah ameiacha wazi, ili wafanye bidii na jitihada ya kuitumikia pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Udkhulul jannata bima kuntum ta'malun, ingieni katika pepo kwa yale mliokuwa mkiyatanguliza katika maisha yenu. Sio hayo peke yake. Jambo la pili, mwezi wa Ramadhani unapoanza, wayughlaqu fihi abwabul jahim, inafungwa milango yote misaba ya moto muda wa mwezi mzima wa Ramadhan. Allah mwingi wa huruma anaifunga milango ya moto liqillati lmaasi fiha, liqillati lmaasi fi, kwa sababu ya maasi ya madogo yanayofanyika ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Aliyekuwa asali anasali, aliyekuwa jihifadhi masha Allah anajihifadhi katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Aliyekuwa mzinifu ameacha uzinifu, mlevi ameacha. Wadada zetu wamependeza, nyumba za Allah zimependeza. Jaa shahru siyami bilbarakati, umekuja mwezi wa swaumu pamoja na baraka zake. Faakrim bihi min zairin huwa ati, tumkirimu mgeni huyu ambaye tayari tunaishi ndani ya masiku yaliyokuwa bora, masiku matukufu mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anaifunga milango ya moto kwa sababu ya matendo madogo mabaya yanayofanyika ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na siyo hayo peke yake, watughallu fihi shayatin, na wanafungwa mashaitani minyororo, wale viongozi wao, wale wababe wao wanafungwa minyororo katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, ili wasiwezi kuwaudhi waja wa Allah, ili wasifikie yale ambayo wanaoyafikia katika miezi ya kawaida. Na maana ya kufungwa hapa ni Muislamu aweze kutia katika akili yake jambo la kwanza, kushindana nafsi yake inapomsukuma katika mambo mabaya, katika mambo machafu. Itibu nafsi yako na kuyambia, ewe nafsi yangu, utaendelea unapokea nini haramu hadi ndani ya mwezi wa Ramadhan? Ewe nafsi yangu, utaendelea unatenda nini haramu hadi mwezi mtukufu wa Ramadhan? Kwa nini usiachi hayo, utafute razi za Allah subhanahu wa ta'ala? Vipi unaswaumu kisha unapokea hela ya nyumba ya kimada wako, unashindwa kumwambia kuowe? Vipi unaswaumu kisha unakuwa unamwambia kutumia mamega? Unaswaumu nini wewe? Swaumu gani hiyo ambao unaswaumu ndani ya mwezi wa Ramadhan? Swaumu ni ile swaumu ambayo inayomziwia mtu kutokana na matendo ya haramu. Wasama anil muharramati kulliha, mtu akafunga Ramadhani akajiziwia na mambo yote ya haramu, mwili wake wote ukashinda ndani ya ibada ya swaumu, macho yake akaswaumu, masikio yake akaswaumu, mikono yake ikaswaumu, miguu yake ikaswaumu. Hii ndio ibada anayoipenda Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Abu Dharr radhiyallahu anhu, anasema Abu Dharr, Mwenyezi Mungu amridhie, anasema idha sumta fatahaffadh mastata'ta, utapofunga jiziwie na ujihifadhi kiasi utachoweza. Na pia akasema Jabir, Mwenyezi Mungu amridhie, akasema wala taj'al yauma saumika wa yauma fitrika sawaa, usiifanye siku ambayo umefunga na siku ambayo haukufunga kuwa sawasawa. Ichunge ibada yako ya saumu kama gisi unavyokuwa na harusi, ikiwa ni harusi ya mtu wako wa karibu, Unakwenda kwa marafiki zako na mashoga zako kuwapa taarifa ya harusi hiyo, na unawaambia wasikuangushi, atakayeweza kuja na zawadi aje na nini? Na zawadi. Unapotaka kumzawadia mama harusi zawadi ile umeshainunua, kabla kuiambalee unaipulizia perfume, kisha unaiambatia ile zawadi ili umpe zawadi iliyokuwa nzuri. Kumbatia ibada yako ya saumu, usitii dosari. Kumbatia ibada yako ya saumu iweze kunukia miski. Kumbatia ibada yako ya saumu iweze kuwa na malipo yaliyokuwa mazuri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jiepushe na mambo ambayo yatapelekea ibada yako kuwa na dosari, mambo ambayo yatapelekea ibada yako malipo kupunguka, mambo ambayo yatapelekea ibada yako kheri za ibada hiyo kuzikosa na baraka za ibada hiyo kukosa. Asiyamu alladhi la yamna'uka min an-nadhari ila al-haram, saumu isokukataza wewe na kukuziwia wewe kuitazama haramu, wasatbi, na kutukanana hali ya kuwa umefunga, na kumwambia subiri subiri, wewe ni chezetu, subiri sasa tutafungua, nitakufuturu we. La ilaha illa Allah. Saumu gani hiyo? Fatuba liabdin, pongezi na ongera kwa mja ambaye sama siyama alhaqiqiya, atafunga saumu ya ukweli, wa ahassana alakhlaq, na tabia zake mashallah zikawa nzuri. Alikuwa anajulikana kama ni mama mwenye mdomo, alikuwa anajulikana kama ni mtu shambenga, lakini katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, la ilaha illallah, bwana Mwenyezi Mungu amuongoze mama fulani. Kila mkimtizama saumu imefanya nini? Imembadilisha. Alikuwa mkorofi huyu, mwenye maneno machafu machafu, alikuwa anawawashia wengine kigodoro, lakini masha Allah, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani mambo yake yamebadilika. Alikuwa mtu mwenye kuvaa hivi, lakini angalia mwezi wa Ramadhani anajistiri. Alikuwa anaishi na mwanaume bila ndoa, lakini angalia katika mwezi wa Ramadhani ametengana naye na ameshaweka ahadi kwa Allah kuwa hatorejea tena kuishi na ule kaka pasina nini? Pasina ndoa. Atahakikisha amerudi kwake kwa ndoa, anamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la tatu katika mazuri ya mwezi huyu mtukufu wa Ramadhan, Allah tabaraka wa taala katika kila usiku miongoni mwa mausiku ya mwezi wa Ramadhan, Allah kwa huruma wake na kwa ukarimu wake anaziacha nafsi nyingi uhuru kutokana na moto. Anakuwa ameandikwa huyu Zainabu ataingia motoni, lakini kabla Ramadhani alikuwa mlevi, alikuwa cha usiku huyu cha ngodoa, lakini Ramadhani ilipoingia, masha Allah, akawa mwenye vikao vya kheri, akawa anaswali. Alikuwa mdhulumati, Ramadhani ilipoanza akawa anajitahidi kusimama usiku, anasoma Qur'ani, mashallah, mambo ya khairati anayafanya. Allah anatazama juhudi ya huyu mja wake, anasema mvuteni huyu katika idadi ya watu watakaoingia motoni. Faman zuhziha anin nar, yule ambaye atakayeokolewa kutokana na moto huyo mkali, moto ambao kuni zake ni watu na mawe. Wa udkhila aljanna, na akapewa bahati ya kuingizwa katika pepo. Faqad faza, huyo atakuwa amefanikiwa duniani na kesho akhera. Ya Abdallah, ewe mja wa Allah, iokoe nafsi yako kutokana na moto huyo mkali wa Allah tabaraka wa taala. Jambo la nne la tano katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, wa fihi lailatun khairun min alfi shahr, na ndani ya mwezi huyu mtukufu wa Ramadhan kuna usiku ambao ni bora kuliko miezi 1000. Ukibahatikiwa kuupata huyo usiku, usiku wenye fadhila, usiku wenye cheo, usiku wenye kuvutiwa madhambi, unaandikiwa ya kwamba umefanya ibada muda wa miaka 83 na miezi 6. Nani atakayefikisha umri huyo kama sio kujaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala? Na ndio maana akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, a'maru ummati, miaka ya umma wangu, ma baina 60 ila 70, ni kati ya miaka 60 hadi miaka 70.
Na ni wachache wanaopewa bahati ya kufukisha miaka hiyo. Tazama mwezi huyu mtukufu wa Ramadhani una usiku uliokuwa bora. Qala Allah, anasema Allah tabaraka wa taala, Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, usiku wa Lailatul Qadri ubora wake ni kuliko miezi 1000. Shahrun yafuqu ala shuhuri bilaila, mwezi ambao utukufu wake na ubora wake ni kupitia usiku huyo. Fudilat ala kulli shuhuri wal a'wam, usiku ambao uliokuwa bora kuliko miezi yote na kuliko miaka yote. Man qamaha, atakayesimama katika huyo usiku, yamhu lilahu bifadlihi anhu dhunuba, Mwenyezi Mungu kwa fadhila zake atamvutia madhambi, wasaira alatham, na makosa mengine yote aliyoyafanya katika usiku huyo ambao ni usiku wa Lailatul Qadri. Ya Abdallah, ewe mja wa Allah, jitahidi kabisa kuichunga ibada yako na kuwa na tabia iliyokuwa nzuri kabisa, na kuwa na tabia iliyokuwa nzuri. Wa ahsana al-akhlaq, na mwenendo wako ukawa bora, tabia yako ikawa nzuri, mashallah, unazungumza maneno mazuri, unajihifadhi. Ulikuwa mkorofi kwa mme wako, mme wako anaona mabadiliko, watoto zako wanaona mabadiliko, mama amebadilika, mashallah. Ulikuwa kikawia tu ashakupa kofi, ulikuwa kifanya hivi ashafanya hivi, lakini mashallah Ramadhani namfanya na kuwa mpole, anabadilika. Hii ndio saumu ambayo Allah anaitaka. Ulikuwa unavuta fege, la ilaha illallah, unaacha. Utawakuta Waislamu wengi wanaheshimu tu mchana wa Ramadhani, usiku wa Ramadhani wanajua kishafuturu kila kitu kimekuwa kwao halali. Hapana, Ramadhani ni usiku na mchana, na ibada ya usiku ni mtu kujiziwia kutokana na makosa, ni mtu kujiziwia kutokana na mazambi. Hiyo ndio ibada yako itakuwa salama, ibada yako itakuwa pazuri. Ramadhanu shahru taqwa, mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kutafuta uchamungu. Hivi tayari umeshaazimia na kuiweka ahadi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala yawe kuacha yale mazambi yako uliokuwa nayo kabla ya mwezi wa Ramadhan. Khalli dhunuba saghiraha wa kabiraha dhaqa tuqa, yaache madhambi madogo na makubwa. Huyo ndiyo uchamungu. Wa man yattaqillah, na yule ambaye atakayemcha Allah, yukaffir anhu sayiati, Mwenyezi Mungu atamsamehe makosa yake, wa yu'dhim lahu ajra, na atamzidishia malipo yaliyokuwa mengi. Ucha Mungu ni nini? Ucha Mungu anafasiri Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu anasema, alkhawfu min aljalil, ni kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala na kuishi maisha ya Uislamu. Na jambo la tatu katika uchamungu, waridha bilqalili, ni kuridhika na kutosheka na kile kidogo ambacho Allah tabaraka wa taala alichokupa. Kisha jambo la nne katika uchamungu, walistidadu liyaumi rahil, na kuwa kila siku unajiandaa na hiyo siku nzito ambayo haujui utakutana nayo lini, ambayo ni kifo. Kila siku unajiandaa na hiyo siku utakayokutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha linsanu, ewe mwanadamu, bi aya ayuha lghafilu, ewe ambao uliyeghafilika, ewe ambaye unayefunga na huku unafanya haramu. Tazama siku za mwezi wa Ramadhani zinakwenda haraka, zinaondoka haraka. Karibuni tutamaliza kumi la mwanzo, na ndio maana Allah tabaraka wa taala akasema ayyaman ma'dudati, ni masiku machache tu yenye kuhesabilika. Masiku yakiwa mengi ni masiku 30 na yakiwa madogo ni masiku 29. Ayyamun qalila, Ni masiku machache sana. Min ajli an tasila ila darajati alaliya, ili uweze kufikia wewe katika daraja iliyokuwa ya juu kabisa. Anayetaka kupata maisha mazuri ajitahidi kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Sheikh Fauzan hafidhahullah, anasema Sheikh Fauzan, Mwenyezi Mungu amuhifadhi, aljannatu la tunalu bilkasali, pepo hauwezi ukaipata kwa uvivu, wanaumi, na kulala sana, waraha, na kutaka raha, ule ushindwe kufanya ibada, bali kula kidogo upate fursa ya kufanya ibada. Wa innama tunalu bitabi, hakika pepo unaipata kwa tabu, fil a'mali saliha, katika kuchoka, kujiziwia na kujinyima yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyokukataza, unaiziwia nafsi yako kunako machafu. Mtu akielewa kama shaitani anafungwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, anatakiwa afanye vipi? Akielewa ya kwamba shaitani anafungwa, inabidi amuombe Allah amkinge kutokana na shari za shaitani. Allah nikinge kutokana na shari za shaitani. Jambo la pili, anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, anapiganisha, anaiziwia nafsi yake kunako mabaya, kunako machafu. Na ndio maana akasema Allah tabaraka wa taala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, kutiba alaykum siyam, mmefaradhishiwa kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama jinsi walivyofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili muupate ucha Mungu. Qala Sheikh bin Baz rahimahullah, anasema Sheikh bin Baz, Mwenyezi Mungu amrehemu, asiyamu, swaumu, shu'batun adhimatun min shu'abi taqwa, ni kipengele kikubwa katika vipengele vya kupata uchamungu. Qala Ibn Sa'di rahimahullah, anasema Ibn Sa'di katika kauli ya Allah aliposema la'allakum tattaqun, akasema asiyamu min akbari asbabi taqwa, saumu ni kipengele kikubwa, ni katika sababu kubwa zaidi za mtu kuupata uchamungu. Lianna fihi imtithala amrillah, kwa sababu kuna mtu kushikamana na maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, wajtinaba nahyihi, na kujiweka mbali na kujiepusha na yale yote ambayo Allah tabaraka wa taala aliyakataza. Ramadhanu shahru dua, mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kuongea na Allah, ni mwezi wa kumbembeleza Allah. Dua za mwezi wa Ramadhani zinajibiwa haraka na Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiwa katika ibada yako ya swaumu ukainua mikono kabla ya kufuturu kwa muda mchache, dua yako inapokelewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Una mipango ya kusafiri, waombee ndugu zako waliokuwa hai na wale ambao tayari wametangulia mbele ya haki, wapate dua zako za mwezi mtukufu wa Ramadhan. Anasema Allah tabaraka wa taala, na aya hii anaiweka katika aya za saumu, anasema wa idha sa'alaka ibadi, watapokuuliza waja wangu kuhusu mimi Mwenyezi Mungu, fa inni qarib, niko karibu yao zaidi. Ujibu da'wata da'i idha da'an, najibu dua na maombi ya yule mwenye kuniomba. Muombe Allah subhanahu wa ta'ala, mbembeleze Allah. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha sa'ala ahadukumullah, atapomuomba mmoja wenu Mwenyezi Mungu, falyukthir, basi akithirishe, amuombe sana Allah sana. Fa innama yasalu rabbahu, hakika anayemuomba ni Mola wake mlezi. Na pia akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Mola wenu na nyinyi mkiwa na uhakika wa kuitikiwa dua zenu. Muombeni Allah subhanahu wa ta'ala mkiwa na uhakika wa kuitikiwa dua zenu. Walaysa shay'un akrama ala Allahi min ad-du'a, na hakuna kitu kilichokuwa bora zaidi kama vile mtu kumuomba Allah na kumlilia Allah tabaraka wa taala. Ya Abdallah, ewe mja wa Allah, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, Thalathu da'watin, dua za watu aina tatu, mustajabatin, hazina shaka ndani yake, ni zenye kuitikiwa haraka na Allah subhanahu wa ta'ala. Fadhakara minhum, akataja miongoni mwa watu hao, wasaimu hatta yuftir, na mtu ambaye aliyesaumu mpaka atapofuturu. Una mipango ya safari, ndo wakati wa kuongea na Allah, wakati wa kumbembeleza Allah. Una matatizo ya maradhi, ndo wakati huyu wa kuongea na Allah. Miguu inaniuma baba, ndo wakati huyu wa kuongea na Allah subhanahu wa ta'ala. Watoto wangu ni matatizo, ndo wakati sasa wa kuongea na Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu ndo kakupa hao watoto, ni wewe sasa umwelekee Allah tabaraka wa ta'ala. Katika sifa za watu wema, walikuwa wakifikisha miaka 40 wanamuomba Allah, hata idha balagha 40 sana qala rabbi auzi'ni, e Mwenyezi Mungu niwezeshe sasa, an ashkura ni'mataka, niwe mwenye kuzishukuru neema zako, allati an'amta alayya, ambazo Allah uzilonineemesha mimi, waliwalidayya, pamoja na wazazi wangu wawili, wa an a'mala salihan, Allah nakuomba uniwezeshe niweze kuwa mwenye kuyatenda matendo mema, tardahu, matendo yanayokuridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha wanapoeneza miaka 40 wanafika wanatubia kwa Allah tabaraka wa ta'ala, wanarejea kwa Allah, wanamuomba Mwenyezi Mungu msamaha, wanajisafisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, likulli muslimin da'watun mustajabatun fi Ramadan, kila Muislamu ana dua zake zenye kujibiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndo ule mwezi sasa wa kumbembeleza Allah. Unahitaji mchumba, unahitaji Allah kufanyia wepesi katika mambo yako, unahitaji mipango ya safari iende salama. Ndo wakati sasa huyu wa kuongea na Allah tabaraka wa taala. Unamuelekea Allah, unambembeleza Allah tabaraka wa taala, na huku unajitahidi katika ibada yako ya saumu kujiweka mbali na haramu, kwa sababu haramu inapelekea ibada ya mtu kutokubaliwa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Ramadhanu shahrul maghfira, mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa msamaha. Mtume sallallahu alayhi wasallama anapanda kwenye mimbari, ngazi ya kwanza anaitika amin. Alipopanda ngazi ya pili akaitika amin. Alipopanda ngazi ya tatu akaitika amin. Masahaba wanamuona Mtume anaitika amin, ni jambo ligeni, hawajawahi kumuona Mtume akipanda katika hali kama hiyo. Anasema mpokezi wa hadithi, tulimuona Mtume alipofika katika ngazi ya tatu akaigamia kwa kuchoka kwa ujumbe mzito alioletewa na malaika Jibril. Akawaambia, ameniteremkia malaika Jibril akija na ujumbe aina tatu, na mimi nitataja ujumbe aina moja. Akawaambia, raghima anfun, ameangamia yule ambaye adraka Ramadhan, amediriki mwezi mtukufu wa Ramadhan, kapewa golden chance, kapewa chance nzuri, kapewa bahati nzuri ya kudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wengi kati yetu walitamani kufikia katika mwezi huyu mtukufu wa Ramadhani, lakini Allah kuwawezesha. Na wako miongoni mwetu walikuwa wanapanga mipango ya kufunga mwezi wa Ramadhani, lakini tayari wamelala mahospitali, wanasikia tu taarifa kuwa ni mwezi wa nini? Mwezi wa Ramadhani. Mtu anasikitika, machozi yanamtoka kuona Ramadhani na mkuta hali ya kuwa ni mgonjwa. Lakini wewe Allah anakupa afya salama, mashallah, unaweza ukala jinsi unavyotaka, unaweza ukavaa jinsi unavyotaka. Yote hayo Allah anakuneemesha wewe, lakini hautaki kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana Ibn Jauzi akasema, ikiwa kama Allah tabaraka wa ta'ala atampa mwanadamu uwezo wa kuongea na watu ambao waliolala makaburini, akaenda kule makaburini kule Manda, kisha akasema, ya ahla alqubur, enyi watu ambao mmelala katika makaburi haya, mnatamani kitu gani kutoka kwetu sisi? Mnaomba nini ikiwa mtarudi tena duniani? Allah akiwarudisha duniani, mnaomba tena mfanye nini? Sikiliza jibu lao la watu waliolala makaburini, wanakuonea wivu wewe ambaye unayefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, wanatamani na wao Allah subhanahu wa ta'ala awape bahati ya kuweza kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Sikiliza jibu lao, watasema natamanna yauman min Ramadhana, tunatamani siku hii moja peke yake ya mwezi wa Ramadhani. Allah turudishe duniani kisha atupe siku moja tuifunge. Baada ya kumaliza siku hiyo atufishe, kisha tukazikwe tena. Angalia, siku moja tu peke yake inatosheleza kuingiza katika pepo ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Acha saumu ya mazoea, funga saumu ambayo sum li rabbika siyama almuttaqin, funga kwa ajili ya Mola wako saumu ya uchamungu. Acha kupoteza muda mwingi kwenye simu yako, soma Qur'ani, sikiliza mawaidha, acha kutazama haramu. Mwenzako amepita, amevaa vizuri, amependeza, kiroho kinauma, kiroho kinauma. Unaye bana, kila siku ni hivi na hivi. La ilaha illa Allah, yaziwie macho yako ya Abdallah, ewe mja wa Allah. Kama una ugomvi na mwenzako, elewa ya kwamba huna ibada, unaoyafanya yote ni bure. Jisafishe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, uweze kuwa mwepesi wa kusamehe. Na ndio maana Allah anasema waliyafu, na wasamehe, waliyasfahu, na watupilie mbali, wapuuzie yale ambayo yaliyopitikana katikati yao. Na ndio maana anasema pia Mtume sallallahu alayhi wasallama, Mwenyezi Mungu anatoa msamaha katika siku mbili, siku ya Jumatatu na siku ya Alhamisi. Allah anawasamehe kila Waislamu isipokuwa watu aina mbili. Mtu wa kwanza ni mshirikina. Vipi wewe utafunga hali ya kuwa haujaacha uangaji, haujaacha urozi? Hii ni katika sababu ambayo inapelekea ibada isikubaliwe na Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Allah anawaambia malaika zake, msipokee ibada za watu aina mbili, watu ambao wamewekeana pazia, hawasemeshani, wanaombana misamaha ya uongo kwa ajili ya Ramadhani tu, wanaombana misamaha ya uongo na kusemeshana kwa ajili ya Ramadhani. Mtu anafunga na kusema mimi namuomba tu msamaha kwa ajili ya Ramadhani, so Ramadhani kisha namfungia kabisa. La ilaha illa Allah, tusijuani, hata salamu yake asifanye nini, asinitolee. Usiombe msamaha kwa ajili ya Ramadhani, bali omba msamaha kwa ajili ya maisha yako mazima, ili uweze kuwa salama. Na ndio maana anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, Mwenyezi Mungu mwingi wa huruma, mwingi wa fadhila, anawaambia malaika zake, msipokei matendo ya hao wawili, yagandisheni, msichukue ibada zao, wanaswaumu, msipokei swaumu zao, wanafuturisha, msipokei swawabu za wao kufuturisha, wanalolifanya lote ni bure, mpaka wafanye nini? Hata yastaliha, mpaka watapopatana na kuwa kitu kimoja. Wamejaribu kumpatanisha hawa na hawa, ni mtu anakuwa ni kisirani, ukimpatanisha na huyu, ukiongea na huyu anakuwekea bifu, kila mtu anayeongea naye anamwekea bifu. Wamejaribu kupatanisha katika njia tofauti, lakini wapi, moyo mgumu kabisa. Faman afa, yule ambaye atakayesamehe, fa ajruhu ala Allah, malipo yake ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Faman afa wa aslaha, yule ambaye atakayesamehe na kusuluhisha, katengeneza kwa mwenye kupatanisha. Jamani, vipi tambloki ndugu yangu kwa sababu tu katika sababu za kidunia unagombana, na hairuhusi kumuama ndugu yako Muislamu zaidi ya masiku haya matatu, hairuhusiwi. Ndio maana akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa khairuhuma, na mbora katika hao waliogombana, alladhi yabda'u bisalam, ni yule anayemuanza ndugu yake kumtolea salamu akajishusha, hata kama ataonekana yeye ni mdhalili, hata kama ataonekana yeye hafai, hata kama atadharawika, lakini anachotafuta ni razi za nani? Razi za Allah subhanahu wa ta'ala. Amekwenda kwa mwenzake na kumuomba msamaha, mwenzake hakujibu kitu, kainama tu, kakaa kimya, hakusema kitu. Kisha baadaye anatoka pale, anakwenda kwenye jamaa zake, anamwambia si unaona sasa kana kaka ananibembeleza bembeleza, sasa mimi siwezi nikakasamee, mimi siwezi nikakasamee. La ilaha illa Allah, ewe mja wa Allah, Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, man hajara akhahu, yule ambaye atakayemuhama ndugu yake akamwekea pazia, hasemeshani naye, fahuwa kasafki dami, ni kama kamwaga damu yake. Umeshaua watu wangapi? Unahesabiwa ya kwamba umemuua ndugu yako ukimwekea ndugu yako pazia, hamsemeshani naye. Na pia akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wama zada Allahu abdan bi'afwin illa izza, Mwenyezi Mungu hamzidishii mtu yoyote cheo na heshima na utukufu hapa duniani isipokuwa kwa sifa ya kusamehe. Anaposamehe tu Allah anainua cheo chake. Ni nani katika hawa wawili mbaya? Mbaya ni yule aliyeshindwa kutoa msamaha, lakini ndugu yake tayari ameshajishusha, ibada zake ziko salama mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ili Mwenyezi Mungu akusamehe, inabidi na wewe ufanye nini? Usamehe. Waliyafu waliyasfahu, na sameheni na mtupilie mbali yale ambayo mlio aliyopita kati yenu. Ala tuhibuna an yaghfira Allahu lakum, je, hivi ampendi Allah akusameheni na nyinyi? Inabidi uweze kutoa msamaha, umsamehe ndugu yako. Usimsamehe kwa sababu ya Ramadhani. Ramadhani ikiisha tu misamaha ya uongo, mnarudishiana tena vile vile beef, kwa sababu tu ya mambo ya kidunia, mambo ya urisi, mambo ya kuchangia mwanaume. La ilaha illa Allah, subhanallah. Kwa nini anampenda huyu? Kwa nini anampenda mimi? La ilaha illa Allah. Kwa nini sasa, ndugu yangu Muislamu, acha mambo ya bifu, sio na kuwekeana. Na Muislamu mbaya ni yule ambaye anayefanya nini? Anayeweka. Ndio maana Mtume akasema sallallahu alayhi wasallam, wa khairuhuma, mbora katika wenye kugombana, alladhi yabda'u bisalam, ni yule anayemuanza ndugu yake kufanya nini? Kumtolea salamu. Unamkuta mtu ananuna kabisa, amenuna ananuna kabisa mkutana mwenzake, utafikiri hata sio Waislamu, wanapishana hata salamu hamna. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, bulu arhamakum, ungeni undugu wenu, walau bisalam, japo kwa kutoleana nini? Salamu. Unamtolea ndugu yako salamu. Sasa kila siku nitakuwa namtolea tu mimi, yeye hawezi kunitolea. Hakuna tatizo, ukimtolea we salamu ni ibada. Ukimtolea we salamu unaandikiwa malipo mazuri. Salamu inaleta upendo, hakuna tatizo. Na kama unaona kama ana tatizo na weye, ukimtolea anaitika kwa unyonge unyonge, hataki, muulize, ndugu yangu, mimi na wewe na ugomvi gani? Mbona najaribu kukutolea salamu na kujishusha, lakini naona we hautaki kuelekea. Ndugu yangu tu, haya ni mambo ya dunia, tusameane. Ndugu yangu, ni kadha wa kadha, labda usikie kuna tatizo gani, lakini kumtolea salamu ni jambo lilokuwa lizuri. Na ndio maana akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, haqqul muslimi ala almuslimi sittun, haki za Muislamu kumtendea Muislamu mwenzake ni ngapi? Ni sita. Zijue haki za ndugu yako Muislamu. Akasema fa idha laqitahu fasallimu alayhi, ukikutana naye ufanye nini? Umsalimie. Sasa kila siku nitakuwa namwanza mimi, hakuna tatizo, ni haki ya Muislamu kwa Muislamu mwenzake, kwa sababu hii salamu inaondoa chuki. Huenda unaweza kuwa unamtolea salamu mara mbili mara tatu, na yeye akili yake inabaki inafanya kazi, anatafakari, kila siku ndugu yangu atakuwa anaanza kumtolea salamu tu, acha na mimi basi nifanye nini? Nimtolee salamu. Nikijifanya kama sikumuona na yeye anajifanya kama anioni, maana yake inakuwa ni mtihani kabisa, salamu za namna hii za kutegezana. Kwa hiyo mtu ajitahidi kutoa nini? Salamu, kumtolea ndugu yake salamu na kuweza kukunjua moyo wake ule ugomvi uliokuwa baina yake, ili ibada zake ziwe salama, zipokelewe na Allah, aweze kusafisha yale makosa yaliyokuwa baina yake. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam anapanda kwenye mimbar, anaitika amin, anaambiwa ujumbe huyu, bauda, yuko amewekwa mbali na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, ameangamia, amepata hasara kabisa. Huyo ni mwenye hasara duniani na kesho akhera. Man adraka Ramadhan, yule ambaye atakayediriki mwezi mtukufu wa Ramadhan, Ramadhani kaisha hali ya kuwa kusamehewa. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kuwatizama maskini na wajane na wahitaji kwa jicho la nini? Kwa jicho la huruma. Tazama, usili peke yako ndugu yangu Muislamu. Futari za leo zinakuwa ni futari za ndani, unakaa baadaye unaanza kumkoneka mwenzako, leo hata wakuwasha moto, si unaona leo nakwambia ni hatari, huu mwaka huu ni balaa.
Wanajifanya ujuaji tu, leo watalala cha nani cha kike, leo watalala cha kike. La ilaha illallah. Maana unaona Muislamu anajifakharisha kabisa kwa ndugu yake. Sio mwezi wa hayo ndugu yangu Muislamu, kile kidogo ambacho umejaliwa na Allah changia pamoja na nani? Changia pamoja na mwenzako. Na ndio maana akasema Sheikhul Islam bin Taymiyyah, i'anatul fuqara'i bil it'ami, kuwasaidiza mafakiri kwa kuwapa chakula cha kufuturu mwezi wa Ramadhani ni katika mazuri ya hii dini ya Uislamu, ni katika mazuri ya hii dini ya Uislamu. Na Allah ameamrisha akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ayul islami khair, ni jambo gani katika Uislamu ni bora? Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, idkhalu as-surur, ni kuingiza furaha katika roho ya ndugu yako. Alikuwa na huzuni, unaingiza furaha. Alikuwa na waza leo itakuwa aje, masha Allah, mafulani sina tatizo, eh bana, njoo tuchangie iftari, mnachangia na iftari. Na ndio maana akasema Sheikh Mwenyezi Mungu amuhifadhi Sheikh al-Imamu Shafi'i rahimahullah, akasema katika maneno yake, uhibbu rajulu, nampenda mtu ambaye anazidisha juhudi na ukarimu katika mwezi mtukufu wa nini, wa Ramadhani. Haiko tayari kufuturu peke yake, bana, na stop pale, anapunguza, mpelekee mafulani vilo viwili, maharage hivyo hivyo, kwa sababu Allah anampenda mtu mwenye ukarimu. Afdalu sadaqa, sadaka bora, sadaqatun fi Ramadhan, ni ile sadaka ambayo mtu anaitoa katika mwezi wa nini, mwezi wa Ramadhan. Na pia akasema Sheikh Fauzan, Mwenyezi Mungu amuhifadhi, as-sadaqatu fi Ramadhana, sadaka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mudha'afatun ala ghairiha, malipo yake yanazidishwa zaidi kuliko sadaka unayotoa katika masiku mengine. Wallahu jalla wa ala, na Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwingi wa cheo, yuhibbu min ibadihi almutasaddiqina, anawapenda waja wake wenye kutoa sadaka, walmustaghfirina bil ashar, na wenye kumwomba msamaha katika nyakati za mwisho. Fahuwa shahrul judi, ni mwezi wa ukarimu sana, wa shahrul ata, na ni mwezi wa kuzawadiana, mwezi wa kupeana, wa shahrul karam, na mwezi kabisa wa ukarimu, mwezi wa kukirimiana, unamkaribisha mwenzako, karibu tuchangie iftari. Almuhsinu yuhibbuhu Allah, mtu mwenye kufanya mema Allah anampenda, wa yuhibbuhu almuslimun, na wanampenda pia Waislamu. Hata albahaima, hata minyama inampenda mtu mwenye kuifanyia wema. Ukiwa na njiwa zako kila siku unazipa chakula, zinapokuona tu mashallah, umekuja na mihindi, zinaruka kwa wingi. Zinafanya nini? Zinakuja ili ufanye nini? Uzipe chakula. Na mtu akiwa mkarimu, unasikia kwa kweli Mungu amuweke huyu mama. Ni mama ambaye mashallah hana sifa ya uchoyo, ni mkarimu sana kabisa. Maanake ukimlilia shida kama anacho, hata kuacha uondoke hivyo hivyo, atakubali tu afanye nini? Atakubali akupe katika kile ambacho alichopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio sifa ya watu wacha Mungu, wanatoa vyao wanawapa ndugu zao katika hali kama hiyo, ni jambo lilokuwa lizuri. Alafu mambo haya jitahadhari nayo. Mambo yanayoharibu swaumu yako aina mbili. Kuna yale mambo yanayoharibu swaumu, lakini swaumu hiyo hautailipa. Ni pale kwenye mtu anafunga yuko anatazama haramu, mtu anafunga anasikiliza haramu, umbea, usutwa, nipe ubuyu, nipe ubuyu wa leo, la ilaha illallah. Inabidi Muislamu ufunge na masikio yako yafanye nini? Yafunge, macho yako yafunge, masikio yako yafunge. Sio ukishafungua sasa ndio inakuwa ni balaa sasa. Hautaki kuniona we Juma, hautaki kuniona. La ilaha illallah. Nakwambia ni hatari kabisa. Mtu anafunga yuko mambo yake tu. Ziwia, jiziwie na machafu na mabaya ndani ya mwezi wa Ramadhani, na uiziwe nafsi yako, isiwe kwa ajili ya Ramadhani tu, bali Ramadhani iwe sababu ya kutibu nafsi yako, na baada ya Ramadhani uendelee vile vile, isiwe kwa lengo la kuacha kwa sababu ya Ramadhani tu. Kwa hiyo nataka mtu kuna fikiria mipango yake ni gisi atapata nguo ya laiti, bora ipate katika njia mbaya, ajali wala atizami. Kwa hiyo tazama, unafunga swaumu ya watu wa cha Mungu, isi swaumu ya mazoea. Na huenda mimi na wewe hatujui, tuko katika Ramadhani hii, huenda ikawa Ramadhani yetu ya mwisho. Tumeianza, tusifanye nini? Tusiimalize. Allah ndiye anayejua.
Na wale ambao tulikuwa tunaishi nao mwaka jana, na wao fikra zao zilikuwa ni nyingi sana, wanafikiria kama Allah atawapa Ramadhani nyingi za kufata, lakini Allah hakuwawezesha kufunga nini Ramadhani. Ni watu wangapi katika familia yako, katika majirani zako, katika jamaa zako wameiaga dunia kabla ya nini? Kabla ya Ramadhani. Ramadhani imekuja tayari wameshakuwa wapi? Washakuwa makaburini. Huenda na mimi na wewe ikawa Ramadhani yetu hii ya mwisho. Kumbe tujitahidi kujikusogeza karibu na Allah, tuache yale ambayo tulikuwa nayo kabla ya mwezi wa Ramadhani, tujikurubishe karibu na Allah tabaraka wa taala. Una mazambi, umemkosea Allah, muombe Mwenyezi Mungu msamaha. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man sama ramadhana, yule ambaye atakayefunga mwezi wa Ramadhan imanan, kwa imani, wahtisaban, na kwa kutaraji malipo kwa Allah, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, Mwenyezi Mungu msamehe madhambi yake yote yaliyotangulia. Wa man qama ramadhana, na yule ambaye atakayesimama visimamo vya mwezi wa Ramadhani imanan, kwa imani, wahtisaban, na kwa kutaraji malipo kwa Allah, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, Mwenyezi Mungu atamsamehe madhambi yake. Wa man qama lailatal qadri, na yule ambaye atakayesimama usiku wa lailatul qadri imanan, kwa imani, wahtisaban, na kwa kutaraji malipo kwa Allah, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, Allah anamsamehe madhambi yake yote yaliyotangulia. Wa man qama ma'a al-imam, na yule ambaye atakayesimama pamoja na imamu mwanzo wa tarawih hadi mwisho wake, kutiba lahu qiyamu laila, huandikiwa malipo ya kusimama usiku mzima. Angalia fadhila za mwezi huyu mtukufu wa Ramadhan, mwezi wa kumbembeleza Allah, mwezi wa kuhurumiana, mwezi wa kukirimiana, mwezi wa kusafisha nini nafsi zetu, mwezi wa mavuno, mwezi wa kuchuma. Ata Ramadhanu mazra'ata al-ibad, imekuja Ramadhani kama vile mavuno ya waja, litathhiri alqulubi min alfasadi, kuzisafisha nyoyo zetu kutokana na ule uchafu uliokuwa nao kabla ya mwezi wa nini, kabla ya mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo safisha nyoyo yako, ujitahidi, kwa sababu katika mwezi huyu mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa kuzidisha juhudi. Tunakuja kuzungumzia jambo ili tumalize, ili tutoe fursa hapa, atakuwa swali moja, swali mbili. Jambo la kwanza tumeona kuwa yanayoharibu swaumu yamegawanyika aina mbili. Aina ya kwanza, kuharibu swaumu kwa kupunguza malipo ya swaumu, kuharibu swaumu kwa kutia dosari katika nini? Katika swaumu, kuiharibu swaumu katika kuondoa kheri na baraka za swaumu yako, kuiharibu swaumu, mtu anafunga swaumu yake imeharibika, anapata madhambi mbele ya Allah. Kuna watu wanafunga na wanapata madhambi. Vipi unafunga wewe unapokea zawadi kutoka kwa kimada wako, nitumie sasa rasio. Akutumie rasio maana yake na wewe uko unafunga na huku unafikiria Ramadhani isho fanya nini, ukarudi kule. Hiyo Ramadhani unafunga sio, ndugu yangu, sio uko unapoteza muda. Sawa, naambia siku nitakuja kufuturu hapa, nitakuja kufuturu hapa. Hii ni balaa kabisa. Kwa hiyo haya ambayo unayoyafanya yanaharibu ibada yako, yako yanaharibu ibada. Unafunga unasikiliza muziki, ni ibada inaharibika, inachafuka. Unafunga unatukanana, unachafua ibada. Lakini sasa nitalipa? Hautalipa, lakini ibada yako imechafuka. Ni wewe kuacha hayo. Ama yanayopelekea mtu kulipa ni haya yafuatayo. Ukifanya moja katika haya lazima ufanye nini? Lazima ulipe. Jambo la kwanza ni tendo la ndoa mchana wa Ramadhani. Atakayefanya tendo la ndoa mchana wa Ramadhani, saumu yake inaharibika. Wote wanaandikiwa madhambi na hawana ruhusa ya kula mpaka jua lifanye nini? Lizame, na lazima ile siku wailipe na amande, kafara ya kufunga miezi hiyo miwili mfululizo baada ya mwezi wa Ramadhani. Ikiwa watafanya kitendo hicho katika siku mbili tofauti, watalipa siku mbili na miezi misita, iwe katika njia ya halali au njia ya nini, ya haramu. Kwa maharusi wapya, oho oho, ni hatari kabisa, sio mchezo mchana. Lakini usiku ruksa kwa mke na mume kustarehe usiku, kuanzia jua linapozama hadi kuchomoza kwa nini, kwa alfajiri. Maswali mengi yanapenda kuja upande wa kina mama, alfajiri imenikuta sijaoga, hii saumu itakuwaje? Hakuna tatizo, alfajiri ikikuta wewe hujaoga, hakuna tatizo, saumu yako iko pale pale.
Wewe unaoga kwa ajili ya swala, sio kwa ajili ya nini? Sio kwa ajili ya swaumu. Eh bana, mimi nimeamka najikuta nimetoharika. Tutakuuliza tu swali lidogo, hii siku ya leo niifunge au itakuwaje? Mambo madogo tu hayo, sawa. Anasema Bibi Aisha, kana nabiyu sallallahu alayhi wasallam yudrikuhu alfajru, ilikuwa inamkuta Mtume alfajiri yuko na janaba hajaoga. Kuna mtu kama alfajiri anataka kumkuta yuko na janaba, anahangaika, anajua kama saumu yake itafanya nini, itaharibika. Swaumu iko pale pale, alfajiri namkuta Mtume yuko na janaba, thumma yaghtasilu, kisha anafika anaoga, anaoga kwa ajili ya swala, wayasumu, na anafika anafunga. Kwa hiyo kuoga ni kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya swala, sio kwa ajili ya swaumu. Kwa hiyo kama mtu amestarehe huko akapitiliza akaamka zake saa 2, vipi hapa? Tunasema tu amepata dhambi za kuchelewesha sala alfajiri kwa muda wake. Ni yeye atapoamka ajitwaharisha swali na anapata dhambi za kuchelewesha alfajiri, kama kisi mtu analala amekula daku kisha akalala, alfajiri kafanya nini? Ikampita. Ataamka na saumu, ndio ataamka na saumu, lakini anapata dhambi za kuchelewesha sala ya nini? Ya alfajiri katika muda wake. Kwa hiyo mkiwa kama itakuwa umeamka uko na janaba hujaoga na umekuwa umenuia kufunga, hakuna tatizo, utafunga hiyo siku na utaoga tu. Unaoga kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya ibada ya swala. Ama ikiwa kama utakuwa umetoharika usiku, umeamka umetoharika usiku, ukala daku, lakini sijaoga, mbona sijaoga? Sasa itakuwa aje? Jibu ni lepesi, tunakwambia ni wewe ujitahidi usali sala alfajiri. Kwa nini? Kwa wakati wake. Sasa mtu akija kuoga saa 1, saa 2, sawa na hali ya kuwa ametoharika usiku, alfajiri imempita, anapata madhambi ya ile sala, lakini hiyo siku inakuwa mashallah, swaumu inakuwa ipo katika hiyo siku. Lakini kama atatoharika mchana, hapo hawezi akafunga hiyo siku, ataanza kufunga siku ya kufuata. Huyo ndio unakuwa utaratibu. Ndio nimeshinda na swaumu, nasikia alama za kutaka kuingia, najisikia niko mdhaifu mdhaifu. Ilipofika masaa 9 hivi nikaona damu. Vipi swaumu yangu? Swaumu yako imeharibika. Inaharibika kwa kuona damu. Muda wote utakapokuwa umeona damu, swaumu itakuwa imeharibika. Lakini kama utakuja kuona damu, jua lishafanya nini? Imeshazama, swaumu yako ya siku inakuwa imekamilika. Utaanza kuhesabia siku za kufuata. Kama siku zako ni 7, utaacha hizo siku 7 ule ule kabisa, hapana kujiziwia. Ule lakini ule kwa uficho, na utalipa sawa baada ya mwezi wa nini, wa Ramadhani. Sasa kuna mtu mwingine ndo ameingia hivyo anashindwa kula. Ah, bwana nitia uvivu kula peke yangu. Hakula, kwa sababu unapokula si utafanya nini? Utalipa, kwa sababu kulipa sio mchezo. Inabidi ule ili ujue kama utalipa. Jambo la pili ambalo linaharibu swaumu ni mtu kujitapikisha kwa maksudi. Atakayejitapikisha kwa maksudi, swaumu yake inakuwa imefanya nini? Imeharibika, lazima alipe. Lakini kama amezidiwa akatapika kwa bahati mbaya, swaumu inakuwa ipo sawa. Kama atakuwa amesababisha kujitapikisha, kuingiza mswaki mpaka kule kwenye ndani kabisa, mpaka akatapika, au anajua ubovu wake, akisikia harufu ya shombo anafanya nini? Anatapika. Anatakiwa kujiweka mbali na harufu ya shombo, kwa sababu atakuwa amesababisha kufanya nini? Kutapika. Jambo la tatu ambalo linaharibu swaumu ni kujitoa maji ya uzazi kwa shahwa, kujichezea mpaka ukajitoa maji ya nini? Ya uzazi, swaumu inakuwa imeharibika. Maanake kupiga punyeto, masturbation, haya mambo yanaharibu nini? Yanaharibu swaumu, inalazimika mtu alipe hiyo siku aliyoiharibu. Jambo la nne ambalo linaharibu swaumu, arida, ni mtu kuritadi. Kuritadi, ukaritadi ukampokea Bwana Yesu, sawa, ukatoka kwenye Uislamu. Haya mambo ya kufunga funga, mambo gani haya eh? Mimi siwezi nikafunga kabisa. Swaumu yako inakuwa imeharibika. Hata ukirudia kwenye Uislamu akakulingania, swaumu hiyo hauwezi ukailipa. Jambo la tano ambalo linaharibu swaumu, al-aklu washurbu amdan, ni mtu kula au kunywa kwa nini? Kwa maksudi. Ukila kwa maksudi au ukanywa kwa maksudi, swaumu yako imefanya nini? Imeharibika. Lakini kama utakuwa umekula kwa bahati mbaya, saumu yako ipo. Na makosa mengi tunayafanya sisi wakina mama, wakina baba, kwa sababu mafunzo yanakuwa ni madogo. Sasa kama niko nakula daku, azana ndio inatoka, nifanye aje? Hiyo azana maana yake nini? Hiyo azana maana yake nakwambia uache kufanya nini? Sasa wewe utaendelea unakula mpaka azana? Ah, Mimi nitakula mpaka mwisho wa azana nipishie huko. Utakula mpaka mwisho wa azana. Hiyo azana maana yake nini? Inakwambia uache kufanya nini? Uache kula, ndio maana yake. Mkiwa katika ile ibada ya ndoa, muache, msimamishe kila kitu kimeisha. Mkiendelea, swaumu yenu imeharibika. Lazima mlipe miezi hiyo, sio mchezo. Sasa wewe unasikia adhana, mimi nitakula mpaka mwisho wa adhana. Nani alikwambia hayo? Ni haramu kula wewe wakati, ni haramu. Ndio swaumu inaanza. Swaumu inaanza alfajiri inapofanya nini? Inapoingia. Ikiingia alfajiri, swaumu ndio inafanya nini? Mpaka jua. Sasa wewe utakula mpaka mwisho wa adhana. Sitakubali tu nipite hivi, tako yangu ilikuwa nishaiandaa, nishaitayarisha. Sitakubali. Unaona Muislamu anakaa anakula. Mwingine anakuambia nitakula mpaka wakimsala, mpaka wasali huko ndio nitaacha kula. Sasa haya mambo yote tunayoyafanya ni makosa. Adhana ikitoka nifanye aje? Adhana ikitoka kama chakula kiko kinywani au kiko karibu ya kinywa, weka umalize kile kile cha msahani, ufanye nini? Uache, sababu muda wa kula umefanya nini? Umeisha. Umeisha. Ndio utaratibu huu. Na ukiamka ndio unasikia ile azana, unaweza nikanywa maji au uwezi ukanywa maji. Hata maji ndio unafungua tupoto unasikia azana tayari. Acha. Yoshe, siwezi kuacha kabisa. Unaona? Hapa ni hatari kabisa. Unaacha kwa sababu ile adhana kuzuia kufanya nini? Kula. Kwa sababu adhana inatoka saa 11 kamili. Saa 11 kamili ndio muda wa swaumu. Sasa wewe jipange, kama ni saa 10, saa 9:30 amka ule. Azana itoke ushamaliza kufanya nini? Kula. Azana inatoka kabisa saa 12. Ndio adhana inatoka alfajiri. Sasa huyo muda wote wa usiku uko huru kuweza kula na kunywa yale ambayo Mwenyezi Mungu alikuhalalishia unaweza kuyafanya. Kwa hiyo haya ni muhimu ambayo tumependa kuweza kuyazungumza. Kwa inshallah kama itakuwa swali moja, swali mbili, inshallah. Karibuni.